Media tumechangamka.
Moja kati ya stori ambayo imetikisa vichwa vya habari siku ya jana hadi usiku wa hii leo ni pamoja na stori ambayo inamhusu Mzee Magoma pamoja na klabu ya Yanga kuhusiana na ile kesi ambayo ameishinda yeye pamoja na wenzake ya kubatilisha uongozi ambao upo madarakani hivi sasa pale katika klabu ya Yanga. Sasa mara baada ya hukumu ile kutoka hapo jana na kile chote ambacho kiliendelea, majibu yametolewa na viongozi wa Yanga, pia wameeleza kwa upande wao nini msimamo wao. Wametanabaisha vyema kabisa kwamba mustakabali mzima ni upi kuelekea hichi ambacho kinaendelea. Lakini sasa upande wa pili kwa Mzee Juma Magoma, yeye pia amekiri na kusema kwamba amekuwa akipokea vitisho pamoja na matusi kutoka kwa wadau mbalimbali pamoja na mashabiki wa klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia upande wa pili wekundu wa Msimbazi wanalunya Simba wenyewe wako upande wa Magoma, wanajiita timu Magoma, kuonekana kwamba kuonesha kwamba pia wamefurahishwa na hichi ambacho Mzee Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo na wenzao walichokifanya kuhakikisha tu kwamba uongozi wa timu ya Yanga Sports Club unakuwa yani unaondolewa katika madaraka yao ambayo wako nayo mpaka this time around. Sasa hapa Mzee Magoma alikuwa anapiga story na moja ya mtangazaji huko jijini Dar es Salaam, ananyoosha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi yake yeye. Na kikubwa ambacho amekikazia hapa ni kwamba hatishwi na mtu yeyote na haogopi uchawi au chochote kile dhidi yake, kwa sababu yeye anamwamini Mwenyezi Mungu na anazijua zile sura ambazo kama mtu atadhamiria kumfanyia mabaya, basi moja kwa moja yale mabaya yatamrejea yeye mwenyewe yule ambaye amedhamiria kumfanyia Mzee Magoma. Na anasema kwamba hapa duniani yeye si mlinzi, amekuja na atapita pia. Kwa hiyo kifo ni swala tu la muda, na yeye hata haogopi wala nini, na hata kama ikiwa yeye anatakiwa afe, basi ataacha usia kwa wanaye kwamba kuna sura ambazo wanatakiwa zisome kuhakikisha kwamba wale ambao wanamwandalia mabaya basi yanawarejea moja kwa moja. Msikilize hapa Mzee Magoma akinyoosha maelezo yeye mwenyewe.
Ukuta vijana sasa hivi wanakula, wakishakuona vile yule mzee mkorofi yule. Sio bwana, huyu bwana hivi nimepokea matusi leo. Huwezi kuamini nimepokea vitisho. Oh, utakuja nyumbani kwako, utakuja kupiga moto hapo, utakuja kufanya nini wewe nini, unaona? Vijana wenye miemko. Utakuja kupiga moto, nataka kutuharibia soka wetu.
Kwamba watakuloga.
Kuloga ndo hawawezi, huko ndo wasifike kabisa huko. Labda wawe na mambo yao. Na wakifanya mambo yao wanayojua wao, sio kamteka mtu, sio kaenda pale, kaenda kumpiga na bunduki, sio nini. Mimi napiga kurujuani. Sawa? Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Safari na wakuta.
Nakwambia si wamekuja kunitendea? Kwa sababu mimi nitakapolia na Mungu silii kwamba vipi, anasema bwana watoto wangu, someni sura hii. Yule aliyopanga kitendo hiki, aliyefanya, sawa bwana, na aliye wote hao. Nikitangulia mimi nendeni mkanizike, lakini lazima mlisome. Mimi sikuja kulinda dunia, mimi siogopi kufa, sikuja kulinda dunia hapa.
Lazima wakufuate.
Ndo manake.
Kwa jinsi ulivyomsikia Mzee Magoma, nini maoni yako? Natamani nione maoni yako hapo kwenye upande wa comments. Kumbuka kwamba hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Mimi naitwa Mosha Prasta. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT underscore media. TikTok tunapatikana kwa jina la VOT Media, Facebook ni VOT Media TZ. Halikadhalika pia tunapatikana kwa jina la VOT Media pale YouTube. Subscribe, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki pia, ili uweze kuwa kwanza kupata habari kadha kadhalika ambazo zinapatikana hapa hapa VOT Media. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.